Asifiwe. Penda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nina furaha kupatikana mahali hapa kukuletea neno la Mungu iliyo hai. Mimi ambaye analetea neno la Mungu asubuhi ya leo, majina langu ni Reverend Joseph Muya wa kanisa la Full Gospel Church of Kenya hapa Lodwar mjini. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi hiyo. Nataka tuombe kwa ufupi ili Mungu wa mbinguni atusaidie na atuongoze. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako. Watu wako wanaposikiliza ujumbe huu wa leo, Bwana Mungu ukainulie utukufu wako, utubariki. Bariki kanisa, bariki wote wanaonisikiliza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende kwa neno la Mungu moja kwa moja. Asubuhi ya leo nataka kuzungumzia habari ya hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ambaye ni sisi, ambaye Mungu ametuita, ametuteua. Nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 29 aya yake aya ya kwanza tutalisoma. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Abiya binti Zakaria. Bwana asifiwe. Aya pili, akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyofanya Daudi babaye. Aya tatu, yeye katika mwaka wa kwanza ya kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza alifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Haya ya nne, akawaigiza makuhani Walawi, akakusanya uwandani upande wa mashariki. Aya tano, akamwambia, nisikilizeni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakaze na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zetu, mkatoa uchafu katika patakatifu. Haya sita, kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wameacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Haya tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukuzia uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka ya kuteketezwa katika patakatifu. 8. Kwa hiyo hasira ya Bwana imekuwa juu ya Yuda na Yerusalemu, naye amewatoa kuwa matetemeko, wawe shangao na masomeo kama mwanavyo kwa macho yenu. Haya 9. Kwa kuwa tazama, baba zetu wameangamia kwa upanga, na wana wenu na wana wetu na binti zetu na wake zetu wametegwa kwa ajili ya hayo. 10. Basi nia yangu ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali itugeukie mbali. 11. Basi wa ndugu zangu, wanangu, msijifurukishe, maana kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake kumhudumia, nanyi mmekuwa watumishi wake, mkafukizia uvumba. Haleluya, Bwana asifiwe. Basi ndugu yangu, kwa dakika kidogo hiyo mbele zetu, nataka tusikie neno la Mungu. Biblia inasema hapa ya kwamba kulikuwa na huyu mtu wa Mungu aitwaye Hezekia. Biblia inasema kwamba Hezekia aliteuliwa kutawala Yerusalemu akiwa na miaka 25. Hiyo miaka yake 25 ilikuwa inaonekana ni kakijana mzuri sana. Ndiposa akaambiwa hata mama yake aliitwa Abiya binti Zakaria. Huyu kijana wakati alipoingia katika utawala, Biblia inasema ya kwamba kitu cha kwanza alilofanya yeye, aya pili, kitu cha kwanza aliangalia utawala iliyokuwepo Kaangalia wale watu, wale wazee walikuweko mfano ya Daudi. Kasema kwamba akafanya yale yanayofanana na yale Daudi babaye alifanya katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo alitaka kurudisha mambo ambaye Daudi alikuwa akifanya kwa nyumba ya Mungu ambaye ilikuwa imefungwa. Biblia inasema kwamba wakati alipoingia, kitu cha kwanza, mwaka wa kwanza kutawala kwake, alifungua milango ya nyumba ya Mungu. Akaifungua milango, akaitengeneza hiyo nyumba, akaifakia ile hekalu, akatoa ile uchafu, akatoa vumbi iliyokuwa katika hiyo nyumba, akaisafisha. Baadaye akawaita makuhani na Walawi, akaambia, angalieni udhaifu tulizo nazo, nyumba ya Mungu imekuwa na uchafu. Akasema kitu cha kwanza, mujitakaze nyinyi wenyewe kwanza, na baadaye wakatakaze patakatifu ambaye ni mahali ya kutoa dhabihu. Wakafanya haya yote, akamaliza. Baada ya kumaliza, Biblia inasema kwamba akaambia, sikizeni nyinyi Walawi, mjitakaze nafsi zenu, sasa mkaitakaze na nyumba ya Bwana Mungu baba zetu. Kwa sababu Mungu alikasirika, kwa sababu watu waliwacha nyumba ya Mungu. Watu wakaanza kufanya vitu ambazo hayaambatani na mapenzi ya Mungu. Na sasa Mungu akakasirika, akatuma hukumu katika Israeli. Wana wa Israeli, wamama, wazee walipata adhabu kali, watu walipigwa, watu wakachukuliwa mateka. Na ndiposa akaeleza hapo akasema kwamba mababa zetu walifunga nyumba ya maombi, baba zetu walienda na akapatia Mungu mgongo yao, badala kuelekeza nyuso zao kwa Mungu, na akawachana na mapenzi ya Mungu, wakaenda kila mtu kufanya shughuli zake, kila mtu anaenda kwa mambo yake. Mungu akakasirika, akatuma hukumu. Anasema watoto wetu wamechukuliwa mateka, wamama zetu, wazee wetu wameuliwa. Na kwa sababu hiyo hasira ya Bwana iliwaka juu ya watu, maana watu waliwacha mapenzi ya Mungu. Sasa hapo Mungu akawashiria. Ni kwa mfano, ni kama dunia tuliyo nayo sasa. Dunia yetu, niliambia siku ingine ya kwamba dunia imegeuka, dunia imeenda kando na mapenzi ya Mungu. Na ndiposa Mungu hata imefika mahali akawashiria ugonjwa kidogo. Hii ugonjwa wa corona ni ugonjwa kidogo sana. Hata wale watu wamekufa dunia nzima ni ndogo sana ukifananisha na wale watu walikufa wakati ya tauni, wakati wa Daudi. Biblia inasema kwamba wakati Mungu alituma hasira yake kwa Daudi, akaangamiza Waisraeli 70,000 mara moja kwa siku moja. Watu walianguka mara moja. Na hapo Daudi akaamuka akasimama, akaenda kwa Arauna ili atoe dhabihu, na hiyo dhabihu ilikuwa ni ya kuzuia korona, hiyo ugonjwa ya tauni. Na akafanya hivyo, na akasimama akamwambia Arauna, nipe hiyo kiwanja na dhamana yake nitoe, ili niombe Mungu wa mbingu ili tauni isuliwe kwa watu. Na hivyo ndivyo alifanya. Na je, wakati wetu watu wameanguka wangapi? Ni wachache sana. Lakini sasa kile ambayo tumebakia, wakati serikali ilisema ya kwamba kanisa ifunge, na watu wengine walifunga maombi, hata maombi wamefunga. Na Mungu anaweza kasirika. Nani atazuia tauni? Nani atasimamisha korona? Hata kamati imechaguliwa, kamati za inasema inazunguka Kenya, inakula pesa, inazunguka nini? Ni wakati chini, na kwa sababu ni wachungaji waseme hii na hii ndio inatakikana, mwambie rais kama ni rais. Na jambo hilo inaendelea. Na hapo Hezekia, Biblia inasema kwamba akaita watu, akamwambia watu kujeni. Na wakakuja akamwambia, angalieni hali tuliyo nayo. Sasa Kenya yetu imebaki sasa tuitane ama tuamue, angalieni jinsi tulivyo. Sio kuzunguka nchi, sio kulaumiana. Angalieni mambo jinsi ilivyo.
Na akamwambia watu, aya 11 ambayo inaenda nikimalizia, akasema kwamba aya 7 anasema kwamba tena wamefunga milango ya ukumbi na kuzima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa. Tukiongea mambo ya sadaka, watu wengi wanasema kwamba hata sisi tumekosa sadaka. Hata juzi niliona wakitangaza wakasema kwamba asilimia ya sadaka imeshuka. Itashuka. Maana sisi tumeachilia nyumba ya Mungu. Sisi tumeingia kwa dunia. Tunawaza kama dunia, tunaongea kama dunia, tunafikiri kama dunia, tunaiba kama dunia, tunaomba kama dunia. Na Biblia inasema kwamba Mungu ametuita. Ezekia akamwambia makuhani na watakatifu wote, Mungu ametuita. Aya 11, msijifurukishe, maana Mungu ametuita. Wandugu wapendwa, ambaye mnapata hiyo neno, msijifurukishe, msione kama Mungu haoni nyinyi. Mungu amewateua. Mungu aliyeteua manabii wakati huo, hata wakati huo anateua. Mungu aliyesikia watu kwa wakati huo kwa maombi, hata wakati huo anasikia. Tusikate moyo, tusikate roho, tuseme kwamba Mungu hatusikii. Mungu anatusikia. Msijifurukishe wa ndugu zangu, msijifurukishe wapendwa, msijifurukishe wa ndugu wapendwa ambao mmeokoka. Jihesabuni nyinyi ni watumishi wa Mungu. Jihesabuni nyinyi ni kanisa la Mungu, ni kanisa iliyo hai, ni kanisa ambalo Mungu akiwa mbinguni anatuona. Ni wakati wetu ya kusimama kwenye madhabahu na kutengeneza madhabahu ya Mungu. Hata bila watu wanaimba tengeneza madhabahu, tengeneza madhabahu gani? Wewe unatengeneza madhabahu gani? Tunaenda mlimani unaomba wiki mbili, na ukikuja hata huwezi kutoa sadaka ya kuteketezwa hapo. Sadaka. Na mwimbaji akaimba sadaka tutaziweka msalabani, ndio injili iende. Kwa hivyo kanisa, asubuhi ya leo ningependa sisi wale watakatifu, ujumbe wangu ni leo kwamba turudi katika utakatifu wetu, turudi katika mioyo zetu, turudi katika nafasi yetu kama kanisa, turudi katika nafasi yetu kama wandugu, turudi nafasi yetu kama kanisa, tuombe Mungu. Manyumba ingine ilifungwa tangu siku ile, kinalonono ndio inajaa ndani, yani popo. Tafadhali watumishi wa Mungu, tusije tukachotwa na mambo ya dunia, tusije tukadanganywa kwamba kanisa imefungwa. Enyewe tuliambiwa hivyo, hiyo watu 15 tunza hiyo. Haleluya. Lakini sadaka ya kuteketezwa ni gani? Sadaka ya kuteketezwa iliyo hai wakati ule ya kanisa, sadaka ilikuwa inatolewa kabla kanisa haijaanza. Mtu anaingia kwa kanisa na sadaka zake, anaweka sadaka pale, anasema hii ni sadaka ya ujenzi, hii ni sadaka ya kuteketeza, hii ni sadaka ya watoto yangu, hii ni sadaka ya nini, anatoa yote. Na baada ya hiyo makuhani wanachoma dhabihu, hiyo dhabihu, na harufu inafika kwa Mungu. Ibada zote zimejaa utukufu wa Mungu, maana watu wametoa sadaka. Lakini wakati wetu wa kanisa, sadaka iliyo hai ni kina nani? Ni mimi na wewe. Wakati tunapozungumza mambo ya sadaka, watu wanageuka, wanafikiri ni ile sadaka ya kawaida tu. Hiyo pia ilikuweko, na sadaka ya kuteketezwa ilikuweko, ambayo ni sadaka iliyo hai, ililetwa ikiwa hai, kama ni ng'ombe ikiwa hai, kama ni kuku ikiwa hai, kama ni njiwa ikiwa hai, kama ni ngamia ikiwa hai, inatolewa, inachinjwa, damu inanyunyiziwa kwa vyombo ya takatifu ya madhabahu, halafu viwiliwili yake inachomwa, harufu inajaa katika kanisa, utukufu wa Mungu inashuka. Hey, sisi Mungu hata hawezi kutusikia wakati mwingine kwa sababu tumechanganyikiwa. Tukitaja mambo ya sadaka, watu wanakimbia kwa sadaka, kwa wanasema okay, pastor sasa amesikia njaa. Sawa tu. Lakini kuna sadaka ambayo mtu wa Mungu anasema wa baba zetu waliwacha sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ujumbe huo kidogo, mimi nakwambia wewe, turudi katika utakatifu yetu, Turudi ndani tuombe Mungu. Sisi ndio sadaka iliyo hai na sisi tunaweza kuzuia ugonjwa wa corona. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuabudu. Asante kwa sababu utasimama na sisi. Bariki watu wako mahali popote waliko, bariki watu wako mahali popote wanasikia, katika jina la Yesu. Bariki kanisa lako, uinua kanisa, uinua watakatifu. Nchi ya Kenya tunaikabidhi mikononi mwako, utuokoe na hatari yoyote ya corona. Asante Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba, amen. Mungu akipenda tutarudi tena saa ingine.